Waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama, wataalamu wetu wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetufanya siku ya leo tuwe hai ili tukutanike kwa ajili ya kujadili na kupitia taarifa muhimu za halmashauri yetu ya wilaya Rungwe. Waheshimiwa madiwani, nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kwa wananchi wake, hasa wilaya ya Rungwe. Ni hivi karibuni tulipokea kiasi cha fedha bilioni 2 milioni 876 laki 3 na 60 na senti 58 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Rungwe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika fedha hizo tulipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mbili mpya, shule ya Amali pale Kisondela ambapo tulipokea kiasi cha fedha milioni 583 laki 1 na 80 na senti 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule maalum ya ufundi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tulipokea kiasi cha shilingi milioni 583 laki 1 na 80 na senti 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya kwenye kata yetu ya Kawetele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi hao, tunamshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa umeweza kusoma fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea sisi kama wilaya ya Rungwe, lakini halmashauri ya Rungwe kama anavyofanya katika halmashauri nyingine nchini. Lakini fedha hizi zinatekeleza miradi mbalimbali. Waheshimiwa madiwani, baadhi ya miradi hii iko katika maeneo yenu. Niwaombe sasa, wakati wa utekelezaji wa miradi hii tuwe karibu kuisimamia, kwa sababu kumejitokeza baadhi ya maeneo miradi hii imeshaanza kutekelezwa, lakini kuna wananchi wasiokuwa waaminifu wameanza kuhujumu miradi hii. Mathalan, kwa mradi huo barabara inayoelekea Busokelo, huu ambao lami yake imeweza kukamilika kwa kipande, wenzetu wahandisi wameweka alama za barabarani ambazo hizi zinazuia na kumwelekeza dereva kwamba hapa pana kona, hapa punguza mwendo, hapa pana hivi. Baadhi ya wananchi katika maeneo yetu ambapo barabara hizi zimejengwa wameanza kuiba alama hizi za barabarani, jambo ambalo sio zuri, huku ni kuhujumu uchumi. Naomba Mheshimiwa madiwani wa maeneo yale na wananchi kwa ujumla, tuache kuiba alama za barabarani, tunarudisha maendeleo yetu nyuma sisi wenyewe, kwa sababu akija dereva ambaye ni mgeni anategemea sana maelekezo ya zile alama. Sasa iwapo tunaziondoa, tutakuja kusababisha ajali, si kwa wao tu, hata kwa sisi ambao tupo katika maeneo yale. Hivyo basi, niwaombe sana tushirikiane ili tuweze kukemea na kuzuia kabisa wizi wa alama hizi za barabarani. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Asante sana.
Kazi nyingine ambayo tumefanya, tumeanza zoezi pia la ufungaji wa kamera katika baadhi ya maeneo yetu ambayo tunajua ni maeneo muhimu ya makusanyo. Kwenye vizingiti ambavyo tumekuwa tumeviweka kwenye baadhi ya maeneo, kuna vizuizi ambavyo tumefunga kamera, lakini hata ukienda kwenye baadhi ya maeneo mengine, kwa mfano kama kwenye stendi pamoja na maeneo yale ya vyanzo muhimu, pia tunategemea kufunga kamera ili kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kufanya ufuatiliaji wa karibu kuona nini kinachoendelea katika yale maeneo. Kwa hiyo hizi zimetusaidia pia katika ile kwanza kujenga hofu kwa wale watu ambao wamekuwa wakikiuka taratibu za ulipaji, na kwa sababu tumekuwa tukiwaona na kuwafuatilia na baadaye tunawakamata na kuwalipisha faini, lakini pia kulipa mapato yale ya halmashauri. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya kikubwa ni katika kuhakikisha kwamba kiasi cha fedha ambacho tumekuwa tunapata, baadhi ya fedha tunazipeleka katika ofisi zetu za kata na vijiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao. Hii pia inajenga confidence kwa wale watendaji wetu walioko katika ngazi zile, wanakuwa wanajua kabisa tunapokuwa na makusanyo mazuri, basi na wao wanapata fedha kiasi kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi zetu. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa wao kufanya Ufuatiliaji mara kwa mara, lakini pia hata wale vibarua ambao tunakuwa tunawatumia kwa maana kama wakusanyaji, tumekuwa pia tukihakikisha kwamba fedha ambazo wanapata tunakuwa tunatengea kiasi cha fedha ambacho wanakuwa wanakitumia katika kutekeleza majukumu yao yote. Lakini niseme kubwa ni ushirikiano ambao tumekuwa nao na usimamizi mkubwa ambao unaendelea kufanyika kupitia halmashauri, lakini kupitia kamati yetu ya ulinzi na usalama ya wilaya imekuwa ikitoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba pale inapoona kwamba kuna namna kuna uvujaji wa mapato, basi wanakuwa wanatupa taarifa kwa mapema na wao tunachukua hatua kwa pamoja kuhakikisha kwamba hilo halipo. Lakini ushirikiano pia ambao tunapata kwa wananchi wetu, wamekuwa pia unavyokuwa unatoa hamasa kwa maana ya wao kuweza kulipa aina mbalimbali za ushuru ambao unahitajika, wamekuwa wakitupa ushirikiano na kutusaidia kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kukusanya mapato yale ambayo tunahitajika kuyakusanya. Kwa hiyo tutaendelea kuongeza nguvu, na hivi ninavyoongea, tunaongea tuko mwezi wa 10, lakini ukijaribu kuangalia taarifa zetu za mapato hadi kuishia tarehe 25 ya mwezi huu tumeweza kufikia sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 41. Kwa hiyo tunaona kwamba bado tunakimbia na tunaamini kabla ya kufunga mwaka tutakuwa tumefikisha hayo malengo na kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza shughuli mbalimbali. Labda niseme tu jingine ambalo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunasimamia ni katika kiasi cha fedha ambazo tunakusanya kwenye mapato ya ndani kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo. Na kwa mfano kwenye robo ya kwanza tumepeleka zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Tunaboresha baadhi ya maeneo ya masoko yetu, tunaboresha miundombinu ya shule, lakini katika sekta za afya tunaboresha baadhi ya zahanati, vituo vya afya. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutokana na maboresho hayo pia wananchi wanakuwa wanaona namna ambavyo wanafaidika na aina ushuru ambao unakusanywa. Kwa hiyo ndio maana unakuta ushirikiano unakuwa ni mkubwa kuhakikisha kwamba angalau tunaweza kupiga hatua katika eneo hilo muhimu.